Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, na haya ndiyo yaliyomo. Mashtaka ya ufisadi dhidi ya naibu wa jaji mkuu nchini Kenya Philomena Mwilu yaahirishwa na mahakama kuu. Mjadala waendelea Marekani iwapo Rais Donald Trump anastahili kushtakiwa kwa makosa ya uhalifu. Karibu, jina langu ni Kenneth Bwire. Mahakama Kuu nchini Kenya imeahirisha hadi Oktoba 9 mashtaka dhidi ya naibu jaji mkuu Philomena Mwilu. Mwilu alifikishwa mahakamani Jumanne kwa tuhuma za ufisadi na matumizi mabaya ya ofisi baada ya kukamatwa na maafisa wa upelelezi ofisini kwake Jumanne jioni. Shauri hilo sasa litasikilizwa Oktoba 9 baada ya jaji wa mahakama hiyo kusema kuwa kuna taratibu za kisheria ambazo zinafaa kuangaziwa kwanza kabla ya mashtaka kuendelea. Hubbah Abdi anaripoti kutoka Nairobi, Kenya.
Mapambano dhidi ya ufisadi nchini Kenya yameonekana kushika kasi hii leo, ikiwa ni zamu ya naibu jaji mkuu Philomena Mwilu aliyefikishwa mahakamani kwa tuhuma za ufisadi kukubali kupokea zawadi ya pesa, hatua inayodhalilisha ofisi ya umma na matumizi mabaya ya ofisi. Mwilu alifika na mawakili tajika akiwemo seneta wa Siaya James Orengo katika mahakama kusuluhisha kesi za ufisadi Milimani na kusema kuwa kukamatwa kwa Mwilu ni hila ya kumwondoa ofisini.
Hii ni hila ya kumwondoa naibu jaji mkuu ofisini, na hatua hiyo ni sawa na kuipiga vita idara nzima ya mahakama.
Hata hivyo, mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji alipuuzilia mbali madai kuwa kukamatwa kwa Mwilu kulitokana na kauli ya Rais Kenyatta ushindi wake wa Agosti 8 ulipofutiliwa mbali.
An independent institution.
Sisi tuna taasisi iliyo huru na hatuchukui maagizio kutoka kwa mtu yeyote wala taarifa zilizotolewa nje. Uamuzi huu ulifanywa kwa njia huru na wala sio kama inavyodhaniwa.
Vita dhidi ya ufisadi na kukamatwa kwa watu mashuhuri nchini Kenya umeonekana kuungwa mkono na Wakenya ambao wanasisitiza kuwa wahusika wa ufisadi wanafaa kushtakiwa ili iwe funzo kwa wengine.
Sasa unajua sasa imeonyesha wale wakubwa wameshikwa, wadogo sasa nao watakuwa wanaogopa. Hakuna mwenye atakuwa anafanya maneno ya corruption, na tunataka Kenya maneno ya corruption ishe.
Mtoto anakuhukumu afai kukuwa na corruption. Kitu ya kwanza yeye ndiye anavaa afuate amaliza corruption. Naye bado yeye ndiye analeta hiyo corruption huku na tunataka tumalize corruption ili at least yule mwananchi wa chini tuweze kusaidika.
Naibu Jaji Mkuu Philomena Mwilu alitiwa mbaroni jana dhuhuri baada ya maafisa wa idara ya upelelezi kufika katika majengo ya mahakama, hatua inayodaiwa kuwafikiwa baada ya uchunguzi kufanywa kwa muda ulioendeshwa na idara ya mashtaka ya umma na kuthibitishwa na mkuu wa idara hiyo Noordin Haji. Naibu Jaji Mkuu nchini Kenya Philomena Mwilu ndiye kiongozi wa juu kuangukiwa na shoka la idara ya mashtaka ya umma baada ya kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za ufisadi. Hatua ya kukamatwa kwake ni hivi punde ambapo watu mashuhuri wamekuwa wakikamatwa katika kile kinachosemekana kuwa ni sheria ni msumeno na inakata pande zote. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi, Kenya.
Nchini Marekani, msemo wa siku zote ni kwamba hakuna aliye juu ya sheria, hata rais. Lakini je, nini kinachoweza kufanyika iwapo rais anapatikana na makosa ya uhalifu? Swali hilo limepata mwamko mpya wiki hii baada ya aliyekuwa wakili wa Rais Donald Trump Michael Cohen kukiri kuvunja sheria za uchaguzi kuhusu matumizi ya fedha, akisema alifanya hivyo kulingana na maagizo aliyopata kutoka kwa Trump. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Jim Malone ameandaa ripoti ifuatayo inayosomwa na Aida Isa.
Akiwa mbele ya wafuasi wake waliokuwa na hamasa huko West Virginia, Rais Donald Trump alipuuza matatizo yake ya kisheria na kufanya mkutano wa kampeni.
America is winning again and America is being respected again all over the world. It's America first.
Lakini kukubali makosa kwa wakili wake wa zamani Michael Cohen na kukutana na hatia ya ubadhirifu kwa meneja wa zamani wa kampeni ya Trump Paul Manafort kumewapa upinzani wa Wademokrat silaha mpya ya kisiasa kwa kampeni za uchaguzi wa bunge wa katikati ya awamu mwezi Novemba.
My Republican colleagues remain silent.
Kama wenzangu wa Republican watakuwa kimya, chama kitakuwa kinahusika katika njama ya utamaduni wa rushwa ambao umemzunguka rais.
Thank you everybody very much. Thank you.
Uwezekano wa Trump kuhusika katika ukiukaji wa kampeni ulikubaliwa na Cohen na huenda ukamweka rais katika matatizo ya kisheria, anasema mtaalam Paul Schiff Berman.
He is potentially now an unindicted co-conspirator.
Kuna swali lililopo wazi iwapo rais aliyepo madarakani anaweza kushtakiwa kwa kufanya kosa la kihalifu. Kwa hiyo huenda akashtakiwa kuondolewa madarakani, lakini hilo halitatokea kwa vile wa Republican wanalidhibiti baraza la wawakilishi pamoja na la Senate.
Naye mchambuzi Eric Tucker anasema mashtaka ya kihalifu kwa rais si rahisi kutokea.
The Justice Department's Office of Legal Counsel, the OLC, has said.
Ofisi ya mwanasheria katika wizara OLC imesema katika maoni mbalimbali waliotoa kwamba haiamini kwamba rais aliyepo madarakani wakati akiwa mamlakani anaweza kushtakiwa. Tumeambiwa na mawakili wa rais kwamba mwanasheria maalum Mueller ataheshimu kanuni hizo.
Kwa mujibu wa katiba ya Marekani, rais huenda akashtakiwa kuondolewa madarakani na bunge na kuondolewa ofisini kwa kosa la uhaini, rushwa au uhalifu mwingine mkubwa na makosa mengine. Mwaka 1998 Rais Bill Clinton alishtakiwa kutaka kuondolewa mamlakani kwa kusema uongo kuhusu uhusiano wake na Monica Lewinsky.
I did not have sexual relations with that woman.
Clinton alinusurika kushtakiwa kuondolewa mamlakani katika baraza la Senate, lakini matokeo yalikuwa tofauti kwa Rais Richard Nixon mwaka 1974.
I shall resign the presidency effective at noon tomorrow.
Nixon aliondoka madarakani baada ya bunge kuanza utaratibu wa kumshtaki kumwondoa madarakani kuhusiana na kashfa ya Watergate. Historia imeonyesha kwamba inapokuja suala la kukabiliana na makosa aliyofanya rais, mara nyingi kuna uwiano wa kati ya sheria na masuala ya kisiasa, anasema mtaalamu wa sheria Sai Krishna Prakash.
The fact that he might not be able to be prosecuted while president.
Ukweli ni kwamba huenda asishtakiwe wakati akiwa rais na kuwafanya baadhi ya watu kudhani kwamba rais yuko juu ya sheria. Lakini kwa kweli unapoweka mfumo lazima uamue, je, unataka rais ashtakiwe wakati akiwa madarakani?
Hatimaye, kama Rais Trump atashutumiwa kusababisha makosa yoyote ya kihalifu, hatima yake itaamuliwa na bunge na umma, sio jaji na jopo la wanasheria. Aida Isa, Sauti America, Washington.
Viongozi wa nchi za Afrika wameanza kuwasili Beijing, China kwa mkutano wa kilele kati ya Afrika na China utakaofanyika mapema wiki ijayo. Tayari baadhi ya viongozi wanazungumzia juu ya matarajio makubwa katika ushirikiano kati ya China na Afrika chini ya mradi unaofahamika kama Belt na Road Initiative BRI, wenye lengo la kujenga barabara na miundombinu itakayounganisha China, nchi za Asia na Afrika. Viongozi wengi wakizungumza kabla ya kuondoka kuelekea Beijing wanasifu ushirikiano uliopo kati ya Afrika na China, hasa juhudi za kuimarisha miundombinu na biashara kati ya nchi za Afrika kwa upande mmoja na ushirikiano na nchi za Asia na za Kiarabu kupitia mradi wa BRI. Mkutano huo wa viongozi unaofanyika kila baada ya miaka mitatu unalenga kuimarisha ushirikiano wao na unafanyika mwaka huu chini ya kauli mbiu kufanya kazi pamoja kwa maendeleo na ustawi wa pamoja. Viongozi kutoka nchi 54 za Afrika wanatarajiwa kuhudhuria mkutano huo wa siku mbili na watazingatia maendeleo ya mradi wa BRI unaoanzishwa na China mwaka 2013.
Mmoja wa wajumbe wa kiongozi wa waasi nchini Sudani Kusini, Riek Machar, amesema kwamba mwanasiasa huyu amekubali kutia saini rasimu ya hivi karibuni ya makubaliano ya kutafuta amani yenye azima ya kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe vya miaka 5 nchini humo. Machar alikuwa ametia saini rasimu ya kwanza ya makubaliano hayo mapema mwezi huu kati yake na rais wa Sudani Kusini Salva Kiir, lakini akasita kusaini nakala iliyokuwa na mabadiliko wiki hii kwa sababu ya kutokubaliana juu ya idadi ya majimbo na mipaka iliyokuwepo kwenye rasimu hiyo ya makubaliano. Wajumbe wa Kanada na Marekani wanafanya mazungumzo ya kina hapa Washington kubuni mkataba mbadala ambao utachukua nafasi ya ule wa biashara huria wa nchi za Amerika Kaskazini maarufu NAFTA. Haya yanajiri siku mbili baada ya Marekani na Mexico kutia saini mkataba wa kibiashara Na kuuacha mlango wazi kwa Canada kujiunga na nchi hizo katika juhudi za kuendeleza ushirikiano wa kibiashara. Myanmar imepinga ripoti ya jopo maalum la uchunguzi wa Umoja wa Mataifa ambayo inalishutumu jeshi la nchi hiyo kwamba lilitekeleza mauaji ya halaiki na kukiuka haki nyingine za binadamu wakati wa msako wa mwaka jana uliolenga Waislamu wa Rohingya walio wachache. Msemaji wa serikali ya Myanmar amesema hivi leo kwamba hawatakubaliana na baraza la Umoja wa Mataifa la haki za binadamu ambalo lilitoa ripoti hiyo kwa sababu lilikataa kuwaruhusu wachunguzi kuingia nchini humo. Na wizara ya mambo ya nje ya China imesema kwamba shutuma kuwa inafanya udukuzi wa kimitandao si jambo jipya baada ya rais wa Marekani Donald Trump kudai kwamba nchi hiyo ilidukua barua pepe za aliyekuwa mgombea wa urais wa chama cha Democratic cha Marekani wakati wa kampeni za uchaguzi wa mwaka wa 2016.
Unatazama Duniani Leo, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. BMJ Muridhi anakuletea yanayojiri katika masuala ya teknolojia. Karibu kaka BMJ.
Shukran sana Bwire. Na leo katika teknolojia tunasafiri moja kwa moja mpaka mjini New York ambako katika eneo linalojulikana kama Times Square kumetokea bwana mmoja ambaye anaonyesha ustadi katika kutengeneza kifaa kinachotumiwa kwa njia ya teknolojia ya kisasa, kinatumiwa kutazama yale yanayoendelea katika mji huo. Lakini sasa hii ni kama taswira ya siku za usoni ambapo unavaa miwani hiyo na kuangalia kutoka pale Times Square, ambapo lazima nieleze kwamba Times Square ni eneo linalopata wageni wengi sana na ni moja ya maeneo yenye shughuli nyingi sana hapa Marekani. Sasa ukitazama kwa kutumia miwani hiyo unaona siku za usoni jinsi ambavyo mambo huenda yakawa. Sasa anaonyesha watu kama wako chini ya maji, maji yakiwa yamefurika katika eneo hilo, na ni hali ya kutatanisha. Kenneth Bwire, nakwambia ukweli.
BMJ, kijana huyu analeta ujumbe gani katika sanaa yake ambayo unazungumza kwamba ni hali ya kutatanisha?
Naam, ni ya kutatanisha kwa sababu anajaribu kuonyesha umuhimu wa kuhifadhi mazingira, hususan ukikumbuka kwamba hili ni jambo ambalo limekuwa likiendelea kwa siku nyingi, kuelezea vile ambavyo mabadiliko ya hali ya hewa huenda yakaleta athari kubwa. Kwa hivyo katika sanaa yake hii anaonyesha siku za usoni mambo ambavyo huenda yakawa iwapo watu hawatalinda mazingira na kuhakikisha kwamba athari hizi zimepungua na hazipo tena. Kwa hivyo hii ni taswira tofauti kabisa. Wanatumia mfumo unaojulikana kama wa Microsoft. Hiyo miwani ambayo nimekueleza kwa teknolojia ya kisasa kabisa, ukivalia unaona mambo ambayo kwa kawaida hauwezi kuyaona. Sasa yale maboti mengi ambayo yanaonekana yakielea kwenye maji katika mji huo wa New York, kwa mtu ambaye kwa mara ya kwanza ama hajawahi kusafiri kwenda pale Times Square, inakuwa ni taswira ambayo unaweza tu kuifahamu iwapo unafahamu mambo ya teknolojia. Kwa hivyo ni swala ambalo linavuta wageni wengi sana wakijaribu huyu bwana akiwa amekaa pale, na sikutaja jina lake, anajulikana kama Mel Chin, ambaye hii ni mara ya kwanza kuleta teknolojia kama hii katika mji wa New York na hapa Marekani kwa jumla.
Kwa kifupi tu BMJ, mbona iwe tena ni teknolojia unapotazama kutumia ile miwani ni ya kutisha? Mbona isiwe ya kuvutia bali ya kutisha?
Naam, Bwire, ni kwa sababu ile miwani ndio inakuonyesha taswira ya mambo kamili iwapo mambo haya hawatabadilisha jinsi wanavyoshughulikia mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hivyo ni lazima utumie teknolojia ili kufahamu kwa kina hasa ni nini kinaendelea.
Shukrani BMJ, lakini umetisha kidogo kwamba unatazama tena inakutisha badala ya kuvutia, ili masuala ya hewa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo ya leo, mtazamaji, na kushukuru sana na kutakia usiku mwema. Naitwa Kenneth Bwire.